Nilimwita Mheshimiwa Hassan Mtenga.
Kwanza nikushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kupata nafasi hii ya kuchangia hotuba ya Waziri Mkuu. Nitoe pongezi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wetu Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa anayoifanya, hasa ukilinganisha kwenye jimbo langu la Mtwara mjini. Iko miradi ya mfano ya mabilioni ya shilingi ambayo yanaendelea sasa hivi kufanyika. Ni vyema nikamshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini mshukuru Makamu wa Rais Mheshimiwa Isidori Mpango, nimshukuru Waziri Mkuu, na hapa nigande kidogo niseme kwamba Waziri Mkuu, nakushukuru sana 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 kwa mambo mengi ambayo umekuwa unanishauri, unanisaidia kwenye jimbo langu. Kwa kweli nakutakia kila la heri, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Lakini kwenye shughuli ya Mwenge, Mheshimiwa Waziri Mkuu, umetutendea haki wanamtwara. Kwa hiyo tunakupa pongezi na wanamtwara wamenipa salamu tukuambie kwamba wanakushukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nina mambo zaidi ya matatu ya kuzungumza. Lakini la kwanza, tunazungumza uchumi ndani ya nchi yetu. Na tunapozungumza uchumi ndani ya nchi yetu, hatuwezi kuwa na uchumi ambao ni bora zaidi kama hatutokuwa na viwanda ndani ya nchi. Na nimeona nilizungumze hili tukiangalia zoni ya Mtwara na Lindi. Ni watu ambao tunazalisha au tuna maeneo mengi ya madini. Lakini madini haya yana uwezo wa kutengeneza gypsum, yana uwezo wa kutengeneza zana za aina nyingi za ujenzi. Kwa hiyo ni shauri serikali, muda sasa umefika, kwa sababu matirio haya tusifike mahala ikawa tunayatumia vibaya. Matirio haya kama tungefika sehemu tukawaleta wawekezaji wakatengeneza wakaweka viwanda, mimi nadhani tungepiga hatua kiuchumi na hata vijana wetu wangepata ajira za kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, liko jambo ambalo mara nyingi sana nimekuwa nazungumza kwenye bunge hili lako tukufu, na inawezekana ninaeleweka au nisieleweke, lakini hata hivyo wabunge wenzangu, naomba kwa hili, naomba mnisapoti. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mtwara tulikuwa na mpango wa Mtwara Corridor, na hii Mtwara Corridor package yake tunazungumza bandari, tunazungumza airport, tunazungumza na reli ya Liganga na Mchuchuma Mbamba Bay. Lakini nimesikiliza taarifa hapa na ripoti ya Waziri Mkuu, sijasikia masuala ya reli ya Mtwara Mbamba Bay. Sasa kama tumefika eneo serikali tumewekeza bilioni 157 kwenye bandari ya Mtwara, na nadhani uwekezaji ule umewekezwa kwa ajili ya kufungua njia na fursa za kiuchumi. Ni vyema sasa nikaishauri serikali kwamba mpango wa kutujengea reli bado ubaki pale pale na jitihada ziongezeke ili reli tupate ya Mtwara Mbamba Bay. Lakini kuna swala la ujenzi wa daraja. Kwanza niishukuru serikali, mlitujengea daraja kule Mtambaswala. Tunachozungumza kuhusu daraja la mto Ruvuma, tunazungumza mileage ya haswa ya wafanya biashara. Mtwara mjini kuna kiwanda cha Dangote. Kiwanda hiki kinapeleka sementi mpaka Katavi, lakini kiwanda hiki hakina uwezo wa kupeleka sementi Pemba, Mozambiki na maeneo mengine kwa sababu ya mileage. Hoja yetu sisi wana Mtwara tunasema mtufungulie daraja pale Kilambo, kutoka Mtwara mjini mpaka unaingia Kilambo ni kilomita 70. Ukitoka Kilambo mpaka unaingia Mocímboa da Praia, wilaya ya kwanza ya Mozambiki, pana kilomita 56. Sasa mfano mmoja tu, leo waziri wa uchukuzi alitembelea kwenye bandari ya Mtwara akakuta kuna bomba nyingi ambazo zinakwenda Mozambiki, ambazo zile bomba ni za watu ambao wanakwenda kushughulika na masuala ya gesi Mozambiki, lakini bandari yao ambayo wanaona ni karibu Kuitumia ni bandari ya Mtwara. Bomba zile ni mwaka wa pili sasa ziko bandarini, hazina uwezo wa kwenda Mozambiki kwa sababu njia ambayo ipo ingeweza kuitumia mileage zinawakataa na gharama ni kubwa sana. Sasa niombe, leo tunaizungumzia Dangote kama Dangote, mfanyabiashara mmoja mkubwa sana. Cement mfuko mmoja TRA wanachukua zaidi ya shilingi 3,000. Lakini sementi ya Mozambiki mfuko mmoja kwa hela ya kwetu uko shilingi 35,000 kwa hela ya Tanzania. Dangote anasema kama daraja hili litapitika nitauza sementi kwa shilingi 16,000. Tunakwenda sasa kufanya biashara kubwa na TRA ya Mtwara kiujumla itakuwa imepata mapato ya kutosha. Nataka niseme mwenyekiti, swala hili alihitaji kuwepo na profesa, alihitaji mtu awe na digrii kwenye ufahamu swala hili. Tumsaidie rais. Rais wetu sasa halali usiku na mchana, anahangaika jinsi gani Tanzania ataifikisha pale wanapohitaji wa Tanzania. Tunakaa humu tunahangaika na ushuru wa pipi, tunasijui ushuru wa mbazi, wakati ITM tunazo wenyewe za kuzitengeneza tukapata fedha kwenye serikali hii. Sisi tumetembea, tumekwenda India juzi juzi, lakini tumeona kule sekta binafsi wanatengeneza madaraja, nchi inafunguka, wanatengeneza leri, nchi zinafunguka. Hapa tunaogopa nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, vitu vingine kwa kweli hata kuvisema vinaleta simanzi ndani ya bunge letu hili. Mtwara ni sehemu ya Tanzania. Lakini mfano mmoja mwenyekiti, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwezi mmoja na nusu uliopita alikuwa anakwenda Lindi. Wananchi wa Mtwara wamemsubiri kuanzia saa 2 alivyopita pale mpaka saa 10 wako juani wanamsubiri rais wao kwa mapenzi makubwa. Sasa hili sio kwamba ni swala la mbunge, maana kuna hoja zinaongelewa. Swala hili ni la mbunge, swala hili sio la mbunge, swala hili ni la kitaifa. Tunapozungumzia kufungua mipaka, tunazungumzia fursa za nchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ili mimi nitaka nilizungumze kwa mapana na marefu sana, tunaomba wenye mamlaka mtusaidie. Lakini mimi nimekwenda mbali zaidi. Tumewasiliana wenzetu wa Mozambiki, sisi ndio majirani. Wanasema sisi tuko tayari. Ni swala waziri wa fedha, waziri wa uchukuzi, sawa bwana. Tuangalie ni mpango gani tunaweza tukaenda tukamaliza hii fursa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, haya mambo ni mambo ya msingi sana, lakini kuna swala moja la mwisho ambalo nataka niliseme Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Mtenga, na muda wako umeisha.
Naunga mkono hoja.